So guys, wacha nirudi upande wa gari. A gift from Nicholas to Senior Dave. Mm? Unajua nakaa chini najiuliza, kwani gari ya yenye imegiftiwa Senior Dave hii ni tamu aje? Inataka watu wako na wanataka kujimeza, watu wanataka kumeza wembe, sitawakata kwa koo jameni. Wivu, wivu. Ai! Ndio nimekuja kuelewa the reason why Nico alikuwa anakataa kamera asiweke kwa kamera. Ni kwa sababu ya familia yake. Nico alitoa hiyo gari, alizawadi Senior Dave gari kutoka ndani ya moyoni mwake. Eh? Alimzawadi gari kiroho safi. Shida ni the family. Na mimi nashangaa vile wanaume tu wakubwa wataishi kutegemea ndugu yao. Yaani inaonekana Nicholas ndiye anafeed hawa jamaa. Bila Nicholas hawa kwisha. They depend on Nicholas. Yaani ni kama kupe. Kai. Na anayemtegemea mwanadamu amelaaniwa. Hii. Ama mtegemea nduguye hufa maskini. Yaani hawa jamaa bila Nicholas hawawezi survive. Yaani Nicholas ndiye anawapushia maisha. Eh? Yaani Nicholas ndiye anawasongeza mbele. Okay. And so, hii nayo imekuja hivi. Ya wanaume wawili mwenye anakuja anasema ni Nicholas na kumbe si Nicholas. Wakati hawa jamaa walitoka kwa Senior Dave, wakati Senior Dave waliwafukuza, hawa jamaa walienda wakapanga. Walipanga tena, ni kitu imepangwa. Walienda wakakaa chini na bibi ya Nicholas wakapanga. Bibi ya Nicholas akatafuta mtu anafanana na Nicholas. Na Senior Dave amesema huyo mwanaume mwenye amevaa nguo za Nicholas ni rafiki ya Nicholas, alikuwa na yeye ile siku na tena alikuwa kwa gari ya Nicholas. Which means bibi ya Nicholas anajua huyu jamaa ni friend to Nicholas. So bibi ya Nicholas ndiye ametumia huyu jamaa kwa sababu alionekana Nicholas. So ametumia huyu jamaa akampa nguo za Nicholas. Hata Nicholas ajui ati penye yako ajui kuna mtu amevaa nguo zake, ajui ataonea kwa video. So bibi yake Nicholas amechukua hizo nguo amepea huyu jamaa ambaye ni rafiki ya Nico akuje wadai gari. Na huyu mwingine ni mganga. Hawa waganga vijana vijana kama wa mavingumu hawa hawana powers. Wanajifanya kuna powers na hawana. They don't have powers. Senior Dave mkono wake umepakwa mafuta. Wakati alisema tu "I rebuke in the mighty name of Jesus." Na nguvu zikaisha. Nguvu zikaisha kabisa. Alikuwa mganga. That time wakati waliingia, akatoka penye alikuwa amekaa hapo kwa mlango, akaenda kaa karibu na Senior Dave. Akifikiria uganga wake itakuja kushika Senior Dave. Afanye nini? Akuwe confused ndio aseme huyu ni Nicholas. Unaona vile watu wanacheza wengine akili. But uganga backfired. Uganga ili backfire. Haikushikanika. Haikushikanika. Yaani watu wangu nawaambia, kama uko kwa familia yenye kuna wivu, aki walai mnaweza uana. Walai mnaweza wekeana sumu kwa vyakula. Walai mnaweza poteza wapendwa ndani ya hiyo jamii ama kwa hiyo familia. Wivu, jealousy. Jealousy. Nani alikuwa na jealousy kwa nini kwa Biblia? Cain killed Abel. So who had jealous? Cain ndiye alikuwa na jealousy.
Wenye wana understand Biblia, sisi tukianza kusoma Biblia tunaanza kusinzia. That's our weakness. Lakini kama tukikuwa tunasoma hii usingizi ikose kuja wakati wa kusoma Biblia, tungekuwa tumeiva Biblia mzima. Kuna mtu kwa Biblia ni wapi? Huko kwa kina Joseph ama wapi? Ni kwa kina Joseph ama kwa kina Kaini? Hii. Wenye mnajua mnajua, mi sijui Biblia. Hey. Jealous, wivu. Huwezi taka kuona ndugu yako akisaidia mtu. Kai. Jameni. Alafu eti wamechukua mtoto huyu jamaa, so ati amekuja wa confuse ya Dev ati yeye ni Nicholas, so amekuja na mtoto ndiye aona ati waanze kuconvince ni Dev ati bibi alienda, oh sijui documents nini nini nini, ati wamechukua documents zake, eh? Na si Nicholas gay. Na vile alitoroka, aliwachia nani mtoto? Alitoroka na mtoto. Kuna vita zingine. Alafu wameenda wamechukua katoi kanini ka bunduki katoi, wanakuja kutishia nako. Aki dunia jameni iko na vituko, dunia iko na vituko. We ishi uone mengi. Ombanga Mungu sana akupe miaka mingi uzidi kuona mengi ya ajabu. Hii ni kidogo tu, maajabu inakuja. Ngoja Senior Dev arudi street, maajabu mtakutana nayo kuliko hii. Hii. Na hata ni vizuri Mungu alipea Senior Dev hii mission. Senior Dev sahi ako strong. Senior Dev sahi anajua vile anadili na vitu mingi. Kai, si rahisi, si rahisi. Hata ukiona kina exposinga wanasikia wivu juu ya watu wanachangiwa do ama tunachangia Senior Dev do akisaidia watu. Wivu. Na huwezi endelea. Utabaki hapo kuvaa mask. Utabaki kuvaa mask. And then Tycoon, congra. Tycoon, congra, congra, congra. Enda gym sasa. Tunataka uende gym. Unafanya kazi vizuri. Champe wacha aende car wash. Champe angekuwa hapo angaribu maneno. Champe aende car wash vile alikuwa amepelekwa car wash, yeye azidi tu kuenda car wash. Elvis pia anajikaza lakini ana uoga. Elvis ako ndani na uoga. Kanaonekana kako wiki wiki. Eh? Kalasbon kanaonekana yani mwili iko wiki wiki. Lakini kakikula mzuri katajenga. Katakuwa strong. Kaondoe tu uoga iko ndani yake. Hmm? Afanye vitu sure bet. Aondoe uoga. Hey! Wonders shall never end. Wonders shall never end. Na nimewambia Judas Company bado inawaletea mambo mengi. Eh? Judas Investment Company or who? Inawaletea mambo mengi. Stay tuned. Stay tuned. Mtajionea. Mtajionea. Ngoja Senior Dev hii mission iishe tupata kina Ibra na Charles arudi kwa street. Mtajionea mengi. Bye bye.